Ligongo, unanishangaza sana kipindi cha sasa hivi. Kama hii leo Ligongo kabadilika kiasi hivyo. Ligongo wewe na kufahamu mimi, leo umekuwa mlevi wa kupindukiwa. Kweli hapa kijijini vijana wengi sana wamebadilika kupitia wewe. Hawajabadilika eti kwa matendo yako maovu. Hapana, wamebadilika kwa matendo yako mazuri, kwa kumjua Bwana, kwa kufata maneno ya Bwana na maandishi yake pia. Leo hii Ligongo na kuona unalewa, na isitoshe huku umelewa unalitaja neno la Bwana. Kweli Ligongo, unalitaja neno la Bwana huku umelewa? Hiyo ni laana, inakutafuna kidogo kidogo kabisa. Nakwambia unalewa huku umezimia kabisa. Pombe gani hiyo? Unaenda njia gani? Unalisahau maneno matakatifu, unalisahau. Acha kujisahau Ligongo. Mimi sijapenda sana tabia yako hiyo ya sasa hivi, sijaipenda. Badilika
Sakala, mimi niseme upo sahihi kwa kunilaumu, lakini Sakala, kuna mitihani mingi sana imenikumba, kuna matatizo mengi sana yamenikumba. Inafikia kiasi mimi nikinywa pombe ndo najiona nipo huru.
Ligongo. Huru gani unaozungumzia wewe hapo? Uhuru umelewa ndio upo huru kweli? Mimi naijua ukiwa huru, ukilifuata neno la Bwana ndio unakuwa huru, sio kwenye kulewa. Acha ujinga, acha upumbavu kabisa Ligongo. Ligongo, wewe mfano wa kuigwa hapa kijijini. Leo hii watu wa kuige kwa matendo yako machafu. Ligongo, vijana wengi hapo umewabadilisha. Sasa hivi vijana wengi wanafuata neno la Bwana kupitia wewe. Leo wabadilike wanywe pombe. Kweli Ligongo? Acha mambo ya ibilisi. Acha kabisa hayo mambo ya kishetani.
Mimi nirudie tena kusema upo sahihi na kuendelea kunilaumu. Kuna changamoto zinazonikabili mimi mpaka inafikia kiasi kile unanikuta nimezima, nimekunywa pombe, nimezidisha ili ni akili yangu tu ikae kwenye hali yake. Nikuulize swali,
Ulize.
unamfahamu Chanda?
Ndio namfahamu. Vipi, kuna tatizo?
Basi Chanda ndo amepelekea mimi kufika mpaka hatua hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Chanda, mimi nimekubali kuolewa na wewe, maana mateso ninayopata ni makali na kuomba.
Hivi kama awali pale ungekubali, yote haya yangetokea? Mimi nina kasoro gani mpaka inapelekea wewe kunikataa mpaka niamue kutumia nguvu za ziada? Kwa kasoro ipi niliyokuwa nayo? Ona sasa. Ila sawa, kwa kuwa umetambua kosa lako, nisubiri. Sikiliza nikwambie, kwa kuwa umekubali kwa hiari yako, mimi nasema nenda nyumbani, baadaye nitakuja ili tuweze kuongea kiurefu zaidi. Umenielewa?
Pole sana. Kabla hujaenda huko hospitali, inatakiwa uamini kuwa Bwana ni mwokozi wetu, na tukimtumainia yeye tutashinda yote majaribu. Lakini nataka nikuombe kitu kimoja, na kuomba twende kwa Maria. Kuna tatizo nililoliona litakuwa sio zuri kwa upande wake.
Twende.
Maria, Bwana Yesu asifiwe. Maria, mbona leo sija kuona ibadani?
Kweli mchungaji, leo nimeamka vibaya kweli.
Oh, Maria,